Simba mkubwa kabisa na anaweza kawa na kilo ngapi?
Simba mkubwa kabisa. Kwa dume simba mkubwa ambaye amekomaa ana uwezo wa kufikisha kilo 250 hadi 280. Lakini kwa jike anakuwa na uwezo wa kufikisha kilo 230 hadi 250. Na kwamba dume jike anakuwa ni mdogo zaidi, anakuwa ana uzito mdogo kuliko dume. Na ndio maana jike ndo anakuwa ni mwindaji hodari, anakuwa ni mwandaaji mzuri wa chakula. Kwa hawa tuliwachukua wakiwa wakubwa. Kwa hiyo dume zote tukichukua zikiwa kikubwa inakuwa pia ni vigumu hata namna ya kucheza. Yale maganda. Kasuku wanapiga zile mbegu kabisa zile ndo wana tena wakila pilipili wanachangamka zaidi kuliko chakula kingine. Kwa hiyo hicho ndio kinakuwa ni chakula chao pendwa kwa kasuku. Kuna swali labda? Naam,
Ndio wanaongea.
wanakuwa na uwezo mkubwa tu wa kuongea. Ukiangalia kasuku ni moja ya ndege ambao wanakuwa wako tofauti, wanakuwa wako unique. Sio wote mtakaoisikia humu, kwa hiyo kuweni na amani. Humu ni mazingira ambao kuna wanyama. Kwa hiyo wanyama huwa wanatoa sauti za aina mbalimbali. Kuna ndege ambao wanatoa sauti. Kwa hiyo sauti yoyote ile isiwa disturb. Kwa hiyo kasuku ni moja ya ndege ambao wanakuwa na ule ubongo wa mbele ambao huwa unahusika kutunza kumbukumbu, lakini pia kutoa ile sauti aina mbalimbali. Tofauti na ndege wengine. Ndege wengine wanakuwa na ubongo tu wa kawaida, wanakuwa hawana ule ubongo wa mbele ambao huwa unahusika kwenye kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo ikitokea kasuku amekaa muda mrefu na binadamu, na kwamba anakuwa na uwezo wa kuzoea na adabu na
Dogo.
lakini tuna tumbili ama ngedere kwa jina la Kiswahili, lakini kwa Kiingereza tunamuita ni monkey. Kwa hiyo ni moja ya species ya monkey ambao tunawaita ni velvet monkey. Kwa hiyo hawa monkey tunazo species nyingi na zinazokuwa zinatofautiana size ya miili yao, lakini pia rangi ambazo wamekuwa nao ama mazingira ambao wanakuwa wanapatikana. Kwa hiyo hawa ni velvet monkey ambao wenyewe wanakuwa na blue, korodani zao zinakuwa ni za blue, lakini pia hii sehemu yao, hata sehemu yao ya matiti, hii sehemu yao ya vifua inakuwa ni blue hata kwa jike, tofauti na spishi nyingine. Lakini huyu ni dume ambaye tumemfungia. Kwa hiyo wanakuwa wanaishi kijamaa, kwa hiyo wakimove wanakuwa wana move wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna muda tunaweza tukaingia humu tusifanikiwe kuwaona, na ndio maana tukaamua kuweka mmoja kama pambo.
Huyu anakula nini?
Anakuwa ni omnivorous. Omnivorous mnawajua wajomba? Wanakula nini? Hawa ni tausi. Kumbe tausi mnawajua. Na hao wengi wa chini hao si tausi? Hao ni tani? Tausi. Mbona wako tofauti na yule wale wengine mshaona wale wa nje? Eh? Ati hawa watoto. Kweli watoto ndo wanakuwa hivi. Hawa majike. Kwa humu ndani tuna tausi kwenye cage, tuna tausi majike ambao ndo wako wengi zaidi, ambao rangi yao inakuwa sio ya kuvutia, lakini tuna tausi dume yule mmoja huyu hapo ambaye anakuwa na ile rangi, anakuwa ni nzuri, anakuwa na rangi nzuri ya kuvutia, Anakuwa na uwezo wa kutanua. Mmeshawahi kumuona tausi ametanua?
Ndio.
Eh? Huwa anakuwaje? Anatengeneza umbo fulani zuri kabisa hivi kama la ilaji. Hawa wana uwezo wa kula majani, wanatumia mbegu, wanatumia pumba pia kama chakula chao. Huyu ni nani?
Fisi.
Huyu ni fisi.
Ndio.
Kweli?
Ndio, mla mizoga.
Kweli?
Ndio.
Huyo ndo fisi huyo, huyo ndo hyena. Kwa hiyo tuna fisi pia, tuna hyena, na hapa tunaye huyu fisi madoa ama spotted hyena, moja ya jamii za hawa fisi ama species za hawa fisi ambao tumekuwa naye hapa. Kwa hapa tuna species hii moja kati ya species hizo nne ambazo tumefanikiwa kuwa nazo. Kwa amelelewa hapa kwenye mazingira kama haya, na ndio maana kwa kiasi chake ameshazoea namna ya kuingiliana na watu, lakini bado atakuwa na ile asili yake kama mnyama wa porini. Kwa hiyo bado atakuwa na uwezo wa kuzuru, atakuwa na uwezo wa kujeruhi vizuri kama mnyama ambaye anatumia nyama.
Sogea tu. Sogea huko.
Na huyu ambaye tuko naye hapa, huyu fisi ni dume, ni fisi dume ambaye tumemlea mpaka amefikia kwenye hatua kama hii. Sasa hivi ana mwaka mmoja na miezi 8. Kwa hiyo bado anaendelea kukua, ataongezeka kidogo kwa umbo lake na umri wake bado anaendelea pia kukua. Ni mnyama ambaye anatumia nyama ama carnivore, lakini pia kwenye wale carnivore kuna wanakuwa wamegawanyika. Kuna wale ambao wanatumia fresh meat, lakini kuna wengine ambao wanatumia mizoga kwa sababu ya ule uwezo wake wa kuwinda ambao na unakuwa ni hafifu, unakuwa ni mdogo ukilinganisha na wanyama ambao wanakuwa na wawinda, wanakuwa na kasi ya kukimbia, wanaruka vizuri kabisa. Labda kama kuna swali basi, kama hamna swali tunaweza kuhamia upande wa huku. Kuna viumbe vingine. Sasa hivi viumbe mshawahi kuviona? Inaitwaje? Hamjawahi kuviona? Hawa ni simba wakorofi, wanyama kasukuti ambao wanakuwa wako very ambaye anakuwa na uwezo wa kupanda na uwezo wa, ndio maana anakuja kusudi asipate upepo wakati
Huyu
wanavyokuwa na unguruma hivyo ni hasira ambazo
ni chui. Tiger sio huyu.
kuwa na roho. Na Evalina ni moja ya wanyama ambao wanakula nyama, wanakuwa ni carnivorous. Kwa anatumia kilo 4 kwa siku kama chakula chake. Huwa tunawakamata kwa kutumia zile sindano za kuwadati. Kwa huwa wanapigwa zile sindano za kudati za ukimbizi. Kwa akishapigwa ile, baada ya siku 30 anakuwa
Masaa
bila kutoka, bila. Kwa ukiangalia miguu yake ambayo amekuwa nao huwa inamsupport, inakuwa ina na ndio maana anakuwa na hata anapokuwa anakimbia anakuwa na
wakiingia lodi huyo tochi za kuzidi Sio itakuwa imekata.
kwa nani ambazo anakuwa na lakini anakuwa hana uwezo wa kupanda juu ama wa kuruka kama wanyama wengine ambao wanapanda, jamii kambani, ambao wanapanda na wanaruka pia, wanatumia zile kucha zao. Kwa hiyo kucha zake ambazo amekuwa nazo zinakuwa hazimsupport kuweza kupanda. Mshawahi kumuona mbwa? Mbwa hivi, mbwa ana uwezo wa kupanda? Mbwa anakuwa hana uwezo wa kupanda kwa sababu ya zile kucha zake.
Lakini yule paka mdogo ana uwezo wa kupanda kwa sababu ya zile kucha zake zinamsupport kuweza kupanda, zinamruhusu. Kwa hiyo akiwa anapanda zile kucha zinamsaidia. Kwa hiyo duma na chui wanakuwa ni wanyama wawili tofauti, ni spishi mbili, jamii za paka ambao wanakuwa wanatofautiana. Ukiangalia muonekano wake wa mwili huyu ambapo yamekuwepo, madoa yake, huyu anakuwa na madoa mwili wake wote, anakuwa na spots, lakini chui anakuwa na mabaka, hana madoa na anakuwa ni yamekoza rangi, anakuwa yanang'aa. Hapana, simba anakuwa hana madoa. Ukimwangalia huyu bado ana madoa, kwa hiyo bado akiwa mdogo inaomba anakuwa na madoa. Kwa hiyo kadri anavyokuwa, huyu bado ni mdogo. Na bado ni kabinti kabisa, bado anakuwa. Anaendelea kurefuka, anaendelea kukua pia. Hapana, bado hajakuwa. Chakula anatumia kilo 10 Hapana, baada ya siku moja.
Per day? Baada ya siku moja. Na
10 kilograms after one day.
simba mkubwa kabisa na anaweza kawa na kilo ngapi?
Simba mkubwa kabisa. Kwa dume simba mkubwa ambaye amekomaa ana uwezo wa kufikisha kilo 250 hadi 280. Lakini kwa jike anakuwa na uwezo wa kufikisha kilo 230 hadi 250. Na kwamba dume jike anakuwa ni mdogo na anakuwa ana uzito mdogo kuliko dume. Na ndio maana jike ndo anakuwa ni mwindaji hodari, anakuwa ni mwandaaji mzuri wa chakula.
Haya.
Abiudi. Wewe Abiudi wewe.
Mnakimbia nini? Nilikuwa nataka kuona.